Okay, nyimbo yangu inaitwa Badi, nimefanya na TID, video yake inapatikana YouTube, nyimbo inapatikana digital platform zote, unaweza ukaenjoy ukiangalia.
Nikitazama kioo naiona aibu usoni mwangu, yanonifanya ndio yanoniadhibu maishani mwangu. Nikijikaza ndio naongeza maumivu moyoni mwangu, maana nilokupoteza ndio ulikuwa mwasibu wa fungu langu. Lakini uko sawa mwaya, hukufanya vibaya, acha haya yanitoke, japo sisahau bado nakuhitaji, na imani huwezi ruhusu nipotee. Nakiri uko sawa mwaya, hukufanya vibaya, acha haya yanitoke, japo sisahau bado nakuhitaji, so nisamehe.
Wow. Nisamehe,
Siwezi kuwa mwenyewe.
we nisamehe.
Thank you.
Oh my God. Basi hata usuke nywele tatu tu, upite kwenye vumbi kwa miguu, uzuri we uzuri uko huku, ulikuwaga wapi before? You need someone like me, I need someone like you, you need someone like me, I need someone like you forever. When I love you so much, wherever, oh, I need you too much. Move your body, yeah. Move your body, yeah. Sogea nikwambie, sogea nikwambie. Move your body baby, move your body, yeah. Sogea nikwambie Jesse, sogea nikwambie.
Ladies and gentlemen, welcome. This is the Convo. Mimi naitwa Latinos usually. Hope you know that. Na big shout outs kwa kila mtu pia ambaye huwa anapitia kwenye digital platforms. Mimi kama I am Latino, lakini pia MSN as well as kwenye YouTube kama MSN, right? For today is a big announcement kwa sababu niko na my brother and my sister around. Niko na Jesse, lakini niko na Fama kwenye The Convo leo. Umeona bana, so tutazungumza mengi. Before everything, kwa sababu it's weekend. Najua tumesumbuana sana. Fama ni aje?
Eh bana, poa sana, nakuaje?
Safi, are you good?
Yeah, I'm good.
Bana, karibu kwenye Convo. Tunakutana sana lakini hatujawahi ku have a conversation.
Yeah, for sure.
Karibu bana.
Shukran.
Jesse, mambo vipi?
Safi, vipi?
Safi, it's been a while.
Yeah,
Karibu kwenye Convo.
asante sana.
Ehe. So mimi before everything, mimi nataka unipe short story kuhusu wewe. Tangia tuko Dar, tangia tumekuja Dodoma, a short story ambayo imeshiba kwa mtu ambaye atatazama.
Oh.
Hey.
Ah, unajua ni safari ndefu. Unajua safari ya maisha yangu ya mziki naweza kusema ni safari ndefu. Watu ambao wanajua na wanafuatilia wanajua tumeanzia wapi mpaka kufikia hapa. Lakini mimi nilikuwa Dar es Salaam, makazi yangu makuu. Nimeishi sana, harakati zimeenda. Kaja kuhamia Mwanza kwa ajili ya kazi zangu pia, lakini sasa hivi niko Dodoma. Short story tu kwamba harakati zinaendelea, miziki bado inakuja na watu wanaonifuatilia nadhani wanajua kitu gani kinachoendelea na kitu gani kipo sasa hivi hewani. Shukrani kwa watu ambao wote wanasapoti harakati zangu, upande wa mabosi zangu na mabraza wangu ambao nafanya nao kazi. Shout out kwa watu wote ambao pia wanasapoti hizi harakati mpaka mimi kufikia hapa. Yeah.
Umekutana vipi na TID kwenye cycle ya kazi ambayo unafanya?
TID tumekutana kwa sababu ya kazi. Nilipata show na kwenye hiyo show na yeye alikuwepo mmojawapo artist. Tukafanya show ndo tulipoanza kukliki kuanzia hapo.
Na kuanza kufanya kazi pamoja kutokana na kazi yangu. Unaona bwana, na the way ambavyo tumefanya kazi kwenye way nzuri sana, ndio maana tukawa tuna muunganiko wa kuwa pamoja. Tulianzia hapo kwenye show, kwenye birthday yake party nilienda kuperform. Basi mambo yakatokea, ndio hivyo mpaka leo tuko na brother, tunaishi, tunafanya kazi.
Jamaa yuko like unexpected. Unawezaje kucope naye, yani kuweza kukaa naye like
Kukaa naye vipi yani?
ni mtu fulani ambaye ni hatabiriki, nachokimaanisha.
Hamna, mimi nakaa naye kwa sababu yani tunaishi, unajua.
Au amekukubali kwamba this my G.
Yeah, tunaishi, tumeclick, yeah, tumekuwa na chemistry nzuri ya kufanya vitu pamoja. Unajua sasa hivi tushakuwa kama twins yani. Ukimwona TID utamwona Famo, ukimwona Famo utamwona TID. Yani hata hii safari ya leo ilibidi nije naye, sema kwa sababu ya shows tumefanya nyingi, tumechoka, ngaona nimwache mkubwa kwanza apumzike, relax, lakini tumeweza kukaa kwa pamoja kwa muda mfupi, lakini tumefanya vitu vikubwa kutokana nafikiri na chemistry yetu ambayo imekutana katikati.
Okay.
Nafikiri imekuwa kitu kizuri sana.
Okay. Jessy.
Yeah.
The short story kuhusu Jessy, umefanya kazi na Beyond, huku Beyond. Nyie mlikutana vipi? A short story of Jessy.
Kwanza kabisa waga I wish for everyone to know that I never wanted to be famous. Mimi nimekutana na Robi Mgaya niko form 2 and nilikutana naye kwa sababu moja, tulikuwa tunatakiwa turekodi kitabu.
Okay.
Kilikuwa kitabu cha Takadini, I remember, lakini kwenye kile kitabu kulikuwa kuna nyimbo. And by that time mi nilikuwa naimba kwaya kanisani. Sasa unajua mazoezi mazoezi vile na nini, ananiambia imba, wakawa wanatafuta mwimbaji, lakini nikaambia I can sing. Kwa nikaimba zile nyimbo and they were impressed, wakaniambia tu you're so good, unasikizaga kina nani? Growing up nilikuwa napenda sana kusikiza Pentatonix. Robi akaja akaniambia kwamba ukimaliza kurekodi hicho kitabu kuna mahali nitakupeleka. So kweli he kept his promise. The day nimemaliza kurekodi kile kitabu ndo the first day nilipelekwa Beyond, nikakutana na watu, lakini sikurekodi wimbo wowote wala sikuwahi kufanya kazi yoyote, na niambia kwa sababu tutaweza kukurekodia ukimaliza form 4. So I was Beyond for like 2 years. Nilivyomaliza form 4 ndo kwa mara ya kwanza 2018 ndo nikuja nikarekodi wimbo wangu wa kwanza Moto Moto. Yeah.
How's the game? Especially ukiwa kama mtoto wa kike kwenye industry.
It's never easy. It's never easy kwa wanawake wote, kila mtu atakwambia hichi kitu kwa sababu sio rahisi kukubali nyumbani kukubali kwanza muziki kama career. Nimekuwa napata changamoto kubwa sana kufanya kazi na watu wengi kwa sababu kwanza tu wewe ni mtoto wa kike. Unaambiwa kwamba watoto wa kike ni wasumbufu, watakusumbua. Hicho ni cha kwanza. Alafu most men, sisemi kwa vibaya, lakini a patriarchy, kwamba anaanza kuwaza kama wewe sio dada yake, kama wewe sio mpenzi wake, kama wewe sio nani, it's fine kufanya. Ila wewe ukishakuwa kama wewe ni dada yake, wewe ni mtoto wake, wewe ni nani, and you're a girl, you're supposed to be home mapema, ulale nyumbani, utafute mume, uolewe. Yani kuchukua mziki kama career imekuwa ni ngumu sana kwa jamii zetu. Kwa hiyo we have to hustle kwenye vitu vingine. Hiyo pesa tunayopata kwenye vitu vingine tuingize kwenye mziki personally sasa. Yeah.
Zile tetesi za kuzungumza like kumekuwa na wasanii adimu kwa upande kwa wanawake exactly. Unahisi inaletwa na nini?
Ni hizo sababu nilizokwambia. Kwanza kabisa jamii tunazokuwa nazo haziamini kwamba, hata kwa wanaume haziamini kama muziki ni career, ila kwa sababu ni mwanaume unaamini anatakiwa afanye anachojisikia. Lakini ukiwa mwanamke kuna standards inabidi za jamii wamejiwekea kwamba mwanamke inabidi uolewe, inabidi uzae, inabidi ukae, uvae hivi, utembee hivi, ule hivi.
Yeah.
Ukifanya chochote tofauti kinakuwa ni shida. Kwa hiyo most of us tunajaribu like kulive as ourselves, kwa sababu kama mimi binafsi yangu, mimi muziki unanipa amani, hata kama siuimbi mimi.
Aimbe mtu mwingine na anachokiimba create na maisha yangu kinanipa amani. I love music, ni sehemu kubwa sana ya maisha yangu. Lakini kuna namna jamii inayokuzunguka, familia and everyone wanavyokufanya kwamba ujisikie hamna kitu kibaya kama, kwani bora watu ku criticize lakini kuliko mwenyewe kuanza kujiquestion kwamba kwa nini I'm doing this, kwa nini watu wananichukulia hivi, kwa nini hivi. Ile self critic inafanyaga wasichana wengi wanaacha mziki, unaelewa? Lakini for me it's different kwa sababu ili uwe na power ya kunijudge inabidi kwanza uwe hata unanilisha.
Ah.
Yaani hata unilishage unilipie kwa nijue kabisa kwamba this person is doing this for me, and sio kama natakiwa nikusikilize kwa sababu mwenye dhamana ya maisha yetu ni Mungu.
Yeah, true.
I have to live to my potential, nisiwe na mtu wa kumlaumu. Namshukuru Mungu nyumbani kwetu aliniachia hicho, sio kwamba kukupa baraka kwamba fanya mziki, no, ila alinipa ile kwamba you have to ruin your life we mwenyewe. Umeamua kwamba hutaki kwenda kusoma labda udaktari au hutaki kwenda kusoma mambo ya sayansi, unataka mziki, ndio fanya mziki, ili kwamba siku mziki usipokuja kukulipa useme mimi mwenyewe ili ilikuwa ni chaguo langu nifanye kitu ninachokipenda kijanilipa. Lakini sio kwamba niende nikaacha mziki nikafanya unachokitaka alafu akijanilipa niwe pata wa kumlaumu sasa kwamba baba aliniambiaga hivi ndo kaniharibia maisha yangu.
Oh, sounds good.
Yeah.
Fama, unahisi kwa nini wanawake wanashindwa kupenetrate huko kwenye industry?
Kuna vitu vingi sana. Cha kwanza ni unajua kila mtu ana kitu chake, unajua. So wote, kuna wengine wanafanya wanafika, ila wengi wanakatishwa tamaa, mambo ni mengi. Unajua wanawake, unajua wanakutana na changamoto nyingi sana.
Yeah.
Unaelewa? Sometimes mtu ana kipaji kweli, lakini unakuta mwingine anamtumia tu kwenye njia nyingine. Mimi nishawahi kushuhudia msanii mmoja wa kike, alikuwa anajipambania akapata management. Umeona? Baadaye wakawa na date na management. Umeelewa? Baadaye wakagombana, project zote zikabidi zifutwe. So, unaona vitu vinakuwa vigumu sana. Kwa nafikiri wawekezaji ambao wanawekeza waangalie, wasupport wa dada, kama mtu ana talent kweli wafanye kazi. Na pia kama msichana una talent kweli, unatakiwa focus kwenye kitu chako ambacho unakifanya, uangalie wapi unataka kufika. Yeah.
Ukikaa na Koku pale waga, ushawahi kumuuliza kwamba mbona sasa hivi hatuoni ukirecord umebase kwenye
Yaani mimi Koku ugomvi wangu mimi na yeye ni kurekodi.
hiyo, waga anakuambia nini?
Koku bwana, yeye unakuwa kuna bwana mwingine anakuwa yani nafikiri anakuwa yuko down sana.
Au amekata tamaa kwenye mainstream?
Yeah, yuko down. Ah, mimi bwana nirekodi, nikafanye photoshoot, nifanye video, nifanye hivi, unajua process
I have a story of course, kwa sababu Dako ashai kurekodi wimbo na hela nyingi sana alafu video ikafutika.
hicho kitu kaniambia.
That's wewe, hamna kitu kinauma kama hiko. Mimi nishai kurekodi video, mama yangu kanipa 600,000, nenda na shoot video alafu director anakuambia material yamefutika. Hivyo unajua huo uchungu.
Kila kawaida. Mimi nishapoteza video karibia 3.
Sasa kama material imefutika, lakini si inabidi yeye ndo agharamikie tena for the next video.
Inauma. Sasa hamna kitu kigumu pia kama hicho. Hasa kwa watoto wa kike nakwambia. Mtu Fama amesema kwa ukiwa mtu wa kike unatakiwa ujue unachokitaka.
Disappointment.
Lakini pia kufanya kazi na wanaume, kwa sababu tunavyokuwa wasanii ni wa kike, most of people tunafanya nao kazi ni wanaume. You need them.
Yeah, industry imejaa wanaume.
You need them. Mameneja wa kina nani? Mameneja wa kike wapo ndio, lakini most yani ni wachache. Kama tulivyo wasanii wa kike wachache, hata mameneja wa kiume pia ni wachache. Kwa hiyo inakatisha tamaa, like wewe huwezi kumwambia mama amekwambia, kwa mfano mimi sasa, kwa mfano wangu, mtu amekupa hela 600,000, umemwambia 600,000, amekupa, umeenda kushoot video, alafu unakuja kumwambia imefutika. Alafu hapo hata nyumbani ushabadilishwa jina. Mimi nyumbani kwetu waniiti jina langu, nataka msanii. I don't even know kama kuna mtu anakumbuka hata naitwaga Jessica au naitwa Jessie. Wanaita msanii. Kwa hiyo unajua, chukua hela labda akaenda akatumia mambo yake, akavaa nguo, akafanyaje. Hivi unajua kuna uaminifu fulani unashuka nyumbani ukishakuwa msanii. Huwezi kwenda kuomba hiyo hela mara nyingine. Kwa hiyo I understand her, she's my sister, I love her so much.
Lakini Koku ana ngoma kali baba.
Oh, wewe ana ngoma kali sana.
Ndio maanake nimeuliza, mnahisi kwa nini Koku Ameamua kuquit, yani ameamua kuachana na upande huu.
Anajua. Yeah.
Tatizo ni kwamba labda pengine, je, ni hayo matatizo ya wanaume yaliyokuwa yanamsumbua, au either kuna uzito fulani maybe ulitokea nje na hicho, au what's wrong? Kwa sababu anazunguka na hao watu kina TID nyie, si ndio? Maybe angekuwa anafanya kazi sehemu ambapo anaishi na watu nje kabisa na wasanii, tungesema okay, sasa hivi mzunguko wa watu wanaishi nao sio wasanii, kwa hiyo tabia zimebadilika na ana watu wengine tofauti, lakini bado yuko kwenye cycle ile ile.
Nafikiri msukumo wake bado mdogo, anahitaji msukumo mkubwa na aamini anachokifanya kwamba kinawezekana. Unajua
So do you think Coco Amina anachokifanya?
Me, I can't say she's down. Hivi unajua kwamba sio kwa ubaya, lakini naweza kawa mimi ni msanii ambaye sitoi nyimbo kuliko watu wengi. Naweza nikatoa wimbo mmoja mwaka, wimbo mwingine mwaka na nusu.
kwa nini jamani?
Lakini at least she's showing up. Unajua mimi kuna wakati nishaambia dada hata kama si, I need to sing, hata kama mnafanya mazoezi au nini, just call me nikuje tu, kwa sababu muziki unanipa relief ambayo siwezi kuipata sehemu nyingine. Na ni kitu kizuri au kibaya ni kwa sababu kuna watu wengi wanafanya kitu kwa sababu ya kuwa mtu fulani, lakini hamna kuwa furaha kama kufanya kitu kwa sababu unakipenda. Kwa sababu ukifanya kitu unachokipenda, it's automatically hela itakufuata. Lakini ukifanya kitu kwa sababu upate hela, hata hela yenyewe inaweza kukimbia. So ni mtu ambaye naongea naye sana, kwa I cannot say she's down kwa sababu she's still doing what she loves to do and I'm proud of her. Lakini kuingia studio ni kesi ingine. Yaani kuingia studio, I swear, mi nagombana na hii tune sijui mwezi wa ngapi, Mungu wangu. Kila dakika, Jessy njoo studio, njoo studio, njoo studio.
Lakini wanawake wengi mnakuwa wavivu kuja studio, kwa nini?
No, sio uvivu. Sio uvivu sasa Fama nikwambie, sio uvivu. Kwenda studio sio uvivu. Alafu kuna kitu ambacho kwa mfano mimi kilikuwa kinanifanya nikuwe chini kwa sababu me I like writing. I'm not a good writer, but I do write my songs, some of them. Naweza nikaandikiwa wimbo labda verse ya kwanza, bridge nikaandika mimi, nikaandikiwa chorus, nikaandika verse ya pili, nikaandika outro, unajua ni mwandishi wa namna hiyo. Ile motivation inakuwa chini kiasi kwamba unajua tunazungukwa na wanaume wenyewe, wanaume mnajijua. Mkikaa unaona sasa ukaandika nini? Ngoja nikuandikie kitu kikae, unajua?
Sasa ndio anakufanyia kitu kizuri, au sio?
It's fine, lakini you don't have to bring me down ili kitu chako ni kizuri kwa cha kwangu. Kwa sababu tunaweza tukakiboresha cha kwangu, unajua kwamba sawa umeandika hivi lakini labda hii melody umerudia mizunguko miwili mitatu. Let's change it. Imba mizunguko miwili, miwili imba hivi. Unaelewa? Kwa hiyo sio kwa ubaya, lakini tunakuwa tuna kale ka inferiority as women kwanza, alafu pia na watu wanaotuzunguka. Lakini deep down mwanamke ana nafasi kubwa ya kupenetrate kwenye game ya mziki kuliko mwanaume. Unajua? Kwa sababu tuna mtu atakuona kwa sympathy kwamba huyu ni mwanamke tumwache aende.
Kwa sababu mnawachanganya sana matajiri.
Ni mwanamke tumwache aende, ni mzuri tumwache aende, ana hiki tumwache aende, kuliko mwanaume. Yaani mwanaume ili upite kwenye game ya mziki inabidi uwe na hiyo, yani you have, unatakiwa uwe what it takes to be there. Lakini mwanamke kuna wanawake wengi, si unajua mainstream ya wanawake wengi wa Tanzania hawajui kuimba.
Yeah.
Lakini kwa nini wapo? Kwa sababu ni wanawake. Yani ukiachana na kuandikiwa, sijui kwa uzuri and everything, wanakuwepo walipo kwa sababu tu ni wanawake. Ila kwa sisi huku haswa tena kwa kanda ya kati, I don't know kwa sehemu zingine naona hata wanasapotiana. Kwa kanda ya kati nahisi wanawake wengi kila mtu anataka aonekane mimi ndo mimi ndo mimi, yani ndo mimi ndo nipogi ndo nipogi. Lakini sio dhambi kufanya kazi kwanza na watu wengine, sio dhambi kuandikiwa. Kwa watu wengi pia wanaonaga hiyo aibu kwamba mimi nikishindwa kuandika wimbo wangu, unaandika wimbo wako ni mbaya. Let people write for you. Hata kama ni wanawake wenzio, waache wakuandikie, fanyeni kazi kwa ushirikiano. Lakini we lack that as women, kwa sababu pia wanaume watakiwa studio pamoja wanasaidiana. Mtu anambia hey, melody hiyo kali, lakini ukiweka hivi au ukisema hivi, lakini mwanamke mwenzako akikwambia hivyo unaweza kuona Ukaona neno langu zuri sana nipe la kwake baya, wimbo wangu uwe mbaya. So
Mna panic haraka. Ni kweli Fama mko nayo unity?
yeah.
Yani
Wanaume wanasaidiana sana.
wanawake bwana wana changamoto, lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Game limekuwa limechangamka. Unaweza kufanya kitu chochote kikaenda, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni washauri tu dada zangu Koku, Jesse na wengine, pigeni magoma.
Yeah.
Pigeni magoma, msifeel shy. Kama kuna mwanaume sijui anakukatisha tamaa, mtupe. Sawa?
Okay.
Fanya kazi. Koku sasa hivi amerekodi ngoma kali na tunampushi na yeye ngoma aipeleke hewani. Nafikiri atakuwa na muda mzuri naye sasa hivi kufanya kazi kwa sababu tumemzunguka. Akija huko anakutana na Fama huko na TID huko Malo.
Na we need that as women, tusiwe waongo, wanaume wanawake tunataka kuwa pampered.
Yeah. Kwa tukitoka kwa Koku tunakuja kwako sasa, mtoto mdogo.
Yaani wewe jifanye huko uwe proud na mimi, niipe compliments, niambie unaweza, hata kama siwezi, wewe niambie tu unaweza, unaweza, fanya, fanya, fanya. We do things jamani. Wanaume labda mliwekwa kwa sababu hiyo, mtusaidie.
Okay.
Yeah.
Tuko Dodoma. Mimi sipendi kuzungumzia hiyo. Lakini kama ulivyosema, kuna lack of unity kwa wanawake, yani kwamba kila mtu yuko yeye kama yeye tu. Lakini pia mi I think hata kwenye kwa washikaji pia I think hiyo kitu iko.
Yeah.
Yani kuna vigroup group fulani tu kwenye industry ambavyo hivyo ndo hivyo. Umeelewa? Kwa mfano ukimwona TID, ukimwona Fama, ukimwona nani, ukimwona Malo, ukimwona Koku ni ukienda let's say labda Beyond utakutana na hawa.
Unit.
Ukienda let's say labda
Sound good.
Sound Good utakutana na hawa. Yaani wako hivyo, si ndio? Ukienda let's say labda kwa eTune utakutana na aina.
Okay.
Sijawahi kuona ile love, yani mimi sijawahi kuona ile love kwamba nitamkuta mtu kutoka group X akasupport kazi ya group Y, akasupport kazi ya group B. Umeelewa? Kwa mfano Fama una project, si ndio? Sound, kwa upande wa Beyond pia tuna project ya mdogo wetu, si ndio? Official Me. Na Sound Good pia wana project ya msanii wao pia. Umeelewa? Lakini kiukweli ukiangalia ile circulation, watasupport Beyond kama Beyond, huku watasupport labda Label X kama wao, atasupport Fama na kina TID, yani kuko hivyo.
Kwa nini inakuwa hivyo Dodoma? Unajua
Yani I don't understand Fama, kwa sababu personally mimi hapa sidanganyi. Mimi kama kuna mtu ana shida na mimi ni yeye ana shida na mimi, but sinaga shida na mtu yoyote. Mdogo wangu Official Me tangu ameanza kuja kurekodi Beyond, I was there. I'm posting kazi zake. Najua hata mwanzo wakati na posti alikuwa haoni kwa sababu hakuwa na namba yangu. I think amepata namba yangu mwezi wa 5, kuna event tulikuwa pamoja. I post things. Lakini kibaya ni kwamba cha Dodoma kila mtu anajiona yuko mahali fulani. Hawajui hata wa Nigeria tu kuna mahali wanafika kwa sababu una acknowledge tu kwamba mi mkali, lakini kuna fulani I say fulani kwenye mziki fulani anaua sana. Tumsupportini, unaelewa? Kwa hiyo kuna ile mentality mbaya ambayo kuna mtu ukimsupport anakuona unakushobokea, anaona unamshobokea, unaelewa? Kwa hiyo unafanya kitu out of a good heart kwamba huyu mshikaji noma, akamwambia yule mwana bwana mimi yaani ananishobokea kwa sababu mimi najua ananishobokea. Unajua hiyo ni mentality mbaya. Kuna ego, lakini pia kuna ego kwenye pande zote. Kuna ego kwenye watu kujisikia, lakini kuna ego kwenye watu kujiona wao ni bora kuliko watu wengine. Lakini personally mimi sijawahi.
kwa nini? Sisi wengine Dodoma ni wageni.
Yeah.
Kwa hiyo hatujui nini kinachoendelea, lakini sisi tunachoweza kufanya ni kufanya kazi tu nzuri.
Mimi mwenyewe mgeni pia vile.
Mtu anayekuja mbele yetu tunamsupport. Nadhani unaona hata huyo nani Mia amekuja tumemsupport kwenye bendi yetu, tunamsupport studio.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna changamoto Dodoma ya maproducer. Hiyo ndio kitu ambacho kinachelewesha. Ukitaka kurekodi Dodoma inabidi uhaso sana.
Sasa kwa game la Dodoma ninavyoliona inabidi watu wa change, watu waongeze speed, speed iko chini sana.
Waso kwa upande yani
Hasa kwenye upande wa maproducer. Unajua sisi hata tukitaka turekodi na TID tuna hasu sana. Inabidi tumtafute mtu kutoka Dar, tumtumie nauli aje ndio turekodi, kwa sababu tuna studio. Mimi kwangu kuna studio, kwa TID kuna studio, mobile studio zipo. Lakini kurekodi ni shida. Kwa hiyo mimi niseme tu watu wa Dodoma, kama kweli tunafanya mziki, jamani tuchangamke kidogo, twende na muda. Kwa sababu sisi tumetoka Dar, tumekuja hapa mjini, tunatamani huu mji uwe kama Dar pia.
Yeah.
Lakini ukienda huku nasikia hivi, hatujui shida iko wapi, lakini wito kwamba tunaomba jamani, twende na time. Twende mchaka mchaka, tuna vitu vingi vya kufanya. Huu mwaka wa uchaguzi, mambo ni mengi, project ni nyingi, ngoma zinahitajika sana.
Yeah, for real.
Yeah.
Umesema kwamba mkitaka kurecord lazima uitishe producers all the way kutoka Dar es Salaam. Kwa nini Dar es Salaam? Yani kwa nini wewe?
Mimi nisharekodi hapa na maproducer kadhaa hapa Dodoma, lakini project mpaka leo zimekwama, ziko ndani.
Ah.
Na unaporekodi kitu unatamani kiishe, ukipeleke sokoni. Kwa sisi ambao tunatamani, mimi sitamani nyimbo nzuri ikae ndani.
Yeah.
Usharekodi, inachotakiwa utoe ngoma. Lakini producer anakuwa na msharekodi naye miezi mitatu minne umuone tena. Ushapata demo tu akutumii tena final. Mpaka tupambane bwana, basi nipatie data pia uzipate. Hiyo ndio changamoto ya Dodoma ambayo mimi nimeiona toka nimefika.
Ah.
Da, unaweza ukarekodi kesho ukachukua ngoma yako ukapeleka sehemu ukamix ukatoa, lakini kwa Dodoma ni changamoto kubwa sana. Mpaka project ikamilike, labda wapate watu ambao wako serious, ambao tumeshafanya nao, wengine sasa hivi hawapo, wanaenda Dar. Labda nimpongeze producer Papa, anafanya vizuri.
Yeah, shout outs to Papa, by the way.
Yeah. Shout out. Mopsi naye, lakini Mopsi mvivu sana. Mopsi, kwa nini unafanya vitu kama hivi bwana?
Inabidi ujumbe umfikie.
Na producer nani mmoja yule nimekwenda wapi? Ni Sound Good na nakumbuka. Nishafanya ngoma pale. Lakini mpaka leo producer hayupo, sijui ametekwa, sijui Jesse amemfungia.
Yesu wangu. Sitakagi maproducer wanisamee jamani.
Aye, it is what it is. Anyway, juzi niliuliza swali. Mi nafanya survey sana, yani sijui, but mimi niko hivyo. Na hata kwenye kituo ambacho nafanyia kazi, wenyewe wanasema sometimes wewe nao unajipendekeza sana. Sio kujipendekeza, it's all about the love.
Yeah.
Mimi naulizaga ma DJs wote, sijui Southern Empire, sijui wapi, sijui ma DJs, sijui wapi, Rainbow,
Talatala Lounge.
Talatala. Yaani mimi waga naweza nikakaa hivi nikamuuliza DJ, oya, kuna Dodoma kuna ngoma kadhaa zimetoka. Kuna demo moja anaitwa Official Me, kuna dogo anaitwa Lolo, kuna Fama ngoma yake ameachia, kuna Breeze, siwezi complain.
Yeah.
Hizi ngoma nazijua au ashawahi kukuletea? Anakuambia bro, mimi bado sina ngoma ya mtu yoyote. Mimi wanauliza tu labda let's say, kwa nini huna ngoma ya msanii ambaye sasa hivi ni hizi tracks ambazo zimetoka sasa hivi, kwa nini hauna? Anakuambia brother, unajua mimi hakuna msanii yote ambaye amenipigia simu akanambia oya, nina ngoma yangu nimetoa, ipate hata rotation, either ni club au ni wapi ni wapi. Umeelewa? Kwa hiyo ni malalamiko kutoka kwa ma DJ.
Ma DJ.
Sijui nyinyi, kwa sababu mwanzo watu walizungumza kwamba oh, sijui wapate platform, oh, sijui nini, kuna mambo kibao. Umeelewa? So mnahisi mnakwama wapi mostly? Au mnahisi bridge ambayo ni ya kuvuka ni ipi? Kwa sababu inawezekana ikawa labda pengine msanii mwenyewe amesema, ah, mimi bana sitaki ni deal na DJs ambao wana deal na radio pamoja na clubs. Au mtu atakwambia, ah, bana mimi sitaki kufanya interviews kwenye radio, japokuwa na project.
No. Yani hapo, I'm sorry to cut you off, lakini to be honest, Kwa ukweli kabisa, mimi personally kuna watu hadi nikaa nawapa hela wapige nyimbo zangu and still walikuwa wapigi.
Unaelewa?
Diamond akitoa wimbo, hakuna mtu atasema eti amsubiri Diamond amtumie wimbo kwamba eti naomba nipigie wimbo wangu kwa sababu he's Diamond, si ndio? Mimi sio Diamond, mimi sio Nandy, sio Zuchu, sio Maua Sama, si ndio? Mimi mwanao.
Ngoja.
Unafika sehemu, like, let's say unafika sehemu kiwanja ambacho kwanza unaendaga, unaelewa? Sio like mfano mimi sisemi kwa ubaya, lakini Suleia ni mwanangu sana, ni mwanangu kabisa yule wa dhahabu. Anafanya karaoke Jumamosi na Jumatano pale Rainbow. Lakini for the lifetime kila nikienda sijui kusikia nyimbo yake hata moja imepigwa. Ambako wahudumu ni washikaji, ma DJ ni washikaji, unaelewa? Lakini kwenye playlist yake kuna nyimbo zake kashaziweka. Ma DJ pia tunawaomba sana wapunguze umungu mtu.
Sasa ngoja ni hapo hapo kabla hujaendelea. Kwa mfano wiki iliyopita kwenye kipindi huwa ninapiga tracks. Umeelewa? Zile ambazo zimetoka kwa Dodoma. Nilipiga ngoma ya Body. Move Your Body, something like ya Fama. Kuna DJ pale akaniuliza. Ma DJ wote, Shazam, DJ Robbie, anambia, "Oya, hiyo ni ngoma mpya Fama bana. Naomba hiyo ngoma." Nimempa. Nimepiga tena the next day nikapiga ngoma ya ilikuwa ni Official Me. Ah, wewe jamaa anaitwa nani? Nikamwambia chukua hii ni mkali, nikampa. Nipe hiyo bana, vijana Dodoma sisi tunataka sana lakini hatuwaoni, hatupati ngoma zao. The next day nikapiga yani mimi waga niko hivyo, alafu nasikiliza. Ananiambia mwenye hiyo ngoma yana waga namwambia tu, huyu ni msanii wa wapi? Wa Dodoma. Anambia, ah, mbona na ngoma kali? Au madogo mbona hatufuati? Amnipe ngoma yake. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nakutana na hizo. Sasa sijui, maybe I don't know.
People like what they hear. Unajua watu wanakipenda wanachokisikia. Ndio maana nasema pia ili naliongea tena. Kuna baadhi ya ma DJ wapunguze umungu mtu. Kwamba umesikia ngoma ya mtu ni kali, ipige, sio lazima nikufuate. Huwezi kufuata kila mtu. Kuna sisi wengine tuna aibu. Kweli na I know nimefanya kazi nzuri, lakini siwezi kufuata kila mtu mmoja. Kuna ma DJ wangapi Dodoma, can you imagine? Kuna love tu ya kwamba hii kazi ya nyumbani, unajua. I appreciate DJ Chila, Chidi Bisho, nani mjomba wangu Zandu Zandu, Sniper and DJ Badi, whatever they see you, wakikuona tu you are the building, lazima wapige ngoma yako. Hata kama hana nyimbo mpya, atapiga hata ya zamani ku acknowledge kwamba tuko na fulani, unajua. Lakini kuna watu hata hayo majina hawana, lakini wanataka tu kwamba we ukajishushe kwanza ndo apige kazi yako. Kuna mtu mimi I swear nishai kumpa hela apige wimbo wangu na bado hakupiga kwa dharau tu, yani unajua zile. Kwa hiyo kuna vitu vinakatisha tamaa honestly, lakini pia sisi tunafanya kazi sio kwa ubaya. Ndio maana tunakuwa sisi Dodoma hatuna watu wengi hivyo, tunaishi kama familia, kuanzia watangazaji mpaka ma DJ. Tunaishi kama familia. Kwa hiyo whatever nikitoa wimbo, watu wa kwanza kupata, yani sio kwamba sio kweli kwamba sijui kuna mtu fulani hajafuatwa. Ni hao watu wa muhimu kwamba nimetoa ngoma nitawatumia wote WhatsApp, bwana na ngoma yangu hii hapa mpya imetoka. Lakini I can't do follow-ups kama nakudai kwamba yani kila siku sasa mbona upigi wimbo wangu, mbona ufanye
Ngoja mimi nikupe siri moja ya watu jinsi walivyo. Ukiwa na wimbo mpya, cheki. Mwambie brother kuna ABC.
We do that.
Kuna watu wanatuma links, yani mtu anakutumia links kama shabiki.
So shabiki no. Sasa it's different.
Sasa mimi ona kwa mfano mimi nimedelete kazi za watu wengi sana ambao anatumia kama shabiki. Umeelewa? Kuna mtu tu from nowhere. Kwanza namba yangu anayo.
Hebu ikoje hiyo? Kama shabiki ikoje yani?
Hatuongei. Okay, ngoja niongee.
How kama shabiki?
Hebu tufafanulie.
Kwa sababu tunatuma message sangie kwenye broadcast.
Ngoja niongee. Mimi niko kwenye industry. Mtu ninakutana naye. Kwa mfano labda anaenda kwenye lebo, tunakutana hivi. Hajawahi kuomba namba yangu hata siku hii.
No, that's not okay.
Unanisikiliza? Cha pili, atakutafuta akiwa yeye ana project. Alafu kwenye kutafuta atakutafuta tu siku anataka interview, alafu Kibaya zile ambacho nimekiona, mtu anakutumia tu link, yani from nowhere, yani kwamba oya, yani atumi hata oya, yani kwamba ile link kama shabiki, ile link kwamba wimbo wangu mpya nini, ile ambayo anatumaga kwenye mashabiki.
Hata salamu hatumi.
Inabidi yeah.
Ah, oya.
Kwa mfano mimi ma DJ wote naitaga wajomba, kwa naambia mjomba, na kazi yangu hii, naomba iende mjini.
Sasa wewe ni wewe Fama, mi Fama shahidi.
Eh.
Fama mi tunaongea most of the time.
Na kama nisipofanya mimi kuna Robi, ndio maana nazunguka na wanaume wengi, kwa sababu kibaya kuliko vyote ni kwamba ninavyo approach watu wengi kama mimi inanipa ugumu. Kwa hiyo kuna watu najua I'm comfortable with them, naweza nikawacheki, lakini ambao siko comfortable namwambia Robi, nitamwambia Papa, nitamwambia Davi, bwana mcheki fulani, mwambie nataka interview, mcheki fulani, mwambie ngoma yangu.
Yeah, mi kuna msanii alinipangia paka interview.
Yeah.
Yeah.
Star.
Kuna msanii alinipangia paka interview, kaniambia, "Oh mwanangu, Jumatano nataka nije New York." Atongei yani, unajua atongei, hana namba yangu.
Yeah, that's not okay.
Vibaya sana.
Alafu bahati mbaya, unajua Mungu mkubwa.
Hiyo ni dhambi mbaya hiyo.
Si hana namba yangu. Aya, mimi kipindi nimepewa dhamana ya kuongoza kipindi. Sawa, mimi ndo top pale, yani kwamba wote zunguka kote, sijui kwa kina Bonda kina nani, lazima urudi kwangu. Yani lazima
Ukutane na Latino mwenyewe.
yani lazima kwamba mcheki huyu ndo the final say. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi arudi kwangu tena, aombe namba yangu. Sasa mimi najiuliza kwamba ina maana huu muda wote afu tunakutana, sio kwamba hata tukutane, mimi naenda labda hiyo sehemu.
Mikausho mikali nini.
Ah, no, tunaweza tukapiga story, lakini ina maana nikaa najiuliza kwamba ina maana hataki namba yangu au Leo imetokea hivyo, unanipigia simu bana, ABCDFG bana, naomba tena mimi nilichosema nikisema wiki we don't have any interview.
Huwezi kuniambia, yeah.
Mwana, so mimi I think ni wachache ambao wanaijua hiyo thamani ya kuona namna gani ya kuweza ku deal na industry.
Yeah.
Sio kwamba mimi kwamba labda ni Mungu mtu, no, mimi siwezi kafanya hivyo. Na nadhani mlikuwa mnaona kuna time nilitengeneza mazingira ya mpaka kina Frank tukawa tunafanya nao interview nini, kina Robi. Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukifanya, lakini baadaye niliyokuja kuyaona kwenye industry ya Dodoma nikasema let me stay back. Yani let me stay back.
Ego, yani let's be clear. Ukweli kabisa kuliko vyote ni kwamba wasanii, watu wengi wa kwenye industry ya muziki, kuanzia wasanii, ma DJ, watangazaji and everyone, mameneja, wana ego. Yani ile kujikweza, unaelewa? Tunategemeana of course.
Yeah, for real.
Wewe ni mtangazaji, unategemea content. Huwezi kuzipata akina Nandy kila siku, kuna watu wana stories za kuongea. Wewe ni DJ, huwezi kupiga nyimbo za watu. Kuna watu wana vipaji inabidi wasikilizwe. Kwa hiyo ukweli kabisa tunahitaji kufanya kazi kwa kutegemeana.
Yeah, for real.
Hatuwezi kufanya kazi kama mtu, yani mimi Dodoma ndo mimi tu nimeisimamishaga mimi, sio kweli. Yani lazima tuwe na huo ushirikiano. Tushaongea mara nyingi hivyo vitu vilikuwa vifanyika. Tumefanya mwaka juzi na CFM kwenye ilikuwa ndo inafikisha sijui birthday ya 2 years I think. Wakasema tutengeneze, sisi Beyond tulikuwa tunatengeneza Raise Up. Tunatengeneza Raise Up ambayo ilikuwa ni event tunafanya na live band and everything, tunaita watu na nini. Tukasema kwa nini sio kitu kikubwa kifanyike Dodoma nzima kwa wasanii wa Dodoma nzima, unaelewa? Kwamba hata kama kweli nyinyi hamjui kulipwa, kuna hela mpati, lakini kuna namna mnakuwa mmejitengeneza CV yenu, yani kwamba hawa watu sio cheap, cha kwanza, they are talented, they are capable of this. Kama wameweza kusimamisha, tumefanya labda club tukaona patoshi, tukatafuta ukumbi, kwa nini wasiende kufanya Jamhuri? Waje watu wasikize mziki mzuri, hata kama yani wanasema kazi kubwa inataka investment, unaelewa? Lakini hapa kila mtu anatafuta kwamba mimi nijionyeshe niko mkubwa wa fulani ndio mnisikilize, ambacho sio kitu kizuri. Wewe kutafuta battle na mtu ili wewe ndio uonekane. Kama nyota yako imefifia, imefifia. Hata umtafute sasa hivi Diamond ushindane naye, kama nyota yako imefifia, imefifia. Kwa hiyo we have to learn that kwamba tunategemeana na tunataka tufanye kazi ili tufike mahali. Hamna mtu anafika mahali pia. Wasanii zamani wa Kigoma, wasijua kina Diamond wakina Ommy Dimpoz wanafanya nyimbo Kigoma, wanafanya pamoja, sio wajinga, sio wapumbavu. They know what they are doing. Kwa hiyo hata sisi inabidi tujue tunachokifanya. Kufanya kazi kwa pamoja ndio tunaweza kukua mmoja mmoja sasa. Kila mtu akaona thamani ya mwenzie.
Sema mimi bana, niwaambieni tu ukweli. Mimi ninajipendekeza sana kwenye wasanii, lakini ikifika time Mtu akinichukulia poa, huwa na stay back.
Inakata. Inakata.
Yeah.
Yaani tu niko hivi alafu asongee. Yaani wewe mwenyewe utaona tu like huyu Mnyamwezi.
Inakata. Sio tu as a human being inabidi upate energy ambayo ina replicate unachokifanya.
Yeah.
Mimi nafikiri hapo tunahitaji tutoe msaada.
Kama unachokifanya akirudi. Yeah.
Kwa sababu mimi hapa Dodoma sina hata sikukuu mbili, lakini kwa ninavyoona tunahitaji kubadilisha mtazamo wadau wa muziki kwenye industry, ma presenter, ma DJs, marebo ambayo yapo, ma studio, tubadilishe huo mtazamo.
Yeah.
Dodoma iwe kivingine, unajua miaka inaenda, huu mji unazidi kuwa mkubwa.
Yeah.
Mimi sija kuonana na wasanii wa Dodoma mara kwa mara.
Unahisi ni kwa nini?
Sijui shida iko wapi, sijajua, labda management zao, lakini wachache sana ambao naona nao, labda Space, labda mi, labda nani, hata Jesse ndo mara kwanza leo namuona.
Fama tunaonana sana, sema tu ni juu, nakwambia ukweli.
Kuongea hivi.
Juzi.
Kwa hiyo nitoe tu wito kwa wasanii wa Dodoma.
Tumeonana juzi.
Unajua kuna wasanii wengi wanakuja hapa Dodoma mara nyingi. Wachukulie kama advantage pia kuonana nao, kubadilisha mtazamo, kujifunza, kubadilisha hiyo tabia, unajua.
Wasiwe na ego. Hata mtu kuomba tu picha na mtu hawezi. Kwa nini usiombe picha?
Sio kitu kizuri, unajua hii ni game, unajua.
Yeah.
Yeah, it's industry.
Anaweza kuvimbia wewe kesho, kesho kutwa akawa anakuhitaji, sasa itakuwaje? Nafikiri tubadilishe mtazamo, haya matabaka wayavunje, kuwe na umoja wa wasanii wa Dodoma, kwa sababu hata tukiitwaga kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa nakuta watu wachache, tukienda huku unajua wabadilishe huo mtazamo.
Yaishe.
Hakuna mtu atakufuata nyumbani kukwambia fanya kitu fulani, njoo hivi.
Yeah.
Mimi mwenyewe sasa hivi napiga mwenyewe tour mwenyewe, chaka tu chaka, yani kona kwa kona nasambaza wimbo wangu. Nadhani unaona sasa hivi unalia kila klabu kwa sababu napambana, nasumbuana na wewe muda mwingine na hivyo yani. Ni kupushi, unajua unatakiwa wewe ndio wa kwanza kufanya, alafu mwingine ndio afuate.
Yeah.
Sasa mi brother, mi sikudanganya.
Ukisubiri DJ acheze inakuwa ngumu.
Mtu ambaye kwa sasa hivi ambaye ananichekicheki ni Breezy. Fama naye pia naongea naye, tunakumbushana.
Mimi sikuachi baba, tupo bampa tu bampa, ulipo nipo baba.
Umeona? Lakini kiukweli,
Kwanza ngoma yangu bado hujaipromote kwenye kipindi chako, hujaitangaza.
yeah, of course project,
Kipindi kisije kikaisha bado sijatambulisha wimbo wangu kaka.
of course project inabidi zifanyike, lakini main thing au the big point ambayo najaribu kuzungumza ni kwamba I don't see, yani kwamba watu wenye bidhaa yao kutaka kuipeleka sokoni bidhaa yao kidogo inakuwa kama ni tatizo. Umeelewa? Kwa sababu DJ huyo huyo ambaye yuko pale ndo DJ huyo huyo ambaye yuko Steve Lika, DJ huyo ambaye yuko pale ndo DJ huyo ambaye yuko Southern Empire, DJ huyo ambaye yuko pale ndo yuko Talatala, yule ambaye yuko pale ndo huyo yuko Rainbow. Umeona bana? Kwa hiyo me I think kama wasanii wakifanya follow up inakuwa ni kitu kina make sense.
Yeah.
Umeelewa?
Usikae ndani tu, ngoma italiaje?
Kwa sababu hata kwa mfano, kwa sababu interview ni inatengeneza kukujua au watu wajue kwamba okay, wewe umeleta kazi, si ndio? Kwamba okay, this guy ana project yake na nifanyia mbili tatu, lakini ili iendelee kubaki ni lazima kuwe na hiyo rotation ya playlist zizunguke kwenye radios, kwenye clubs.
Yeah, msukumo. Yeah.
Umeona? Sasa hapo tunashindwa hapo hapo, yani ni tatizo. Lakini pia okay, it is what it is. Sitaki niende deep sana kwa sababu naona kama nitazua vitu vingine.
Tuache na mziki wao, si tufanye mambo yetu. Mtu anayefanya mziki bwana anatakiwa achangamke sana. Yaani sio mtu hatakiwi kuwa mtu wa kulala.
Yeah.
Game sasa hivi limechange. Unaona mpaka Dogo Lema ametrend.
Alafu mimi nadhani msanii hatakiwi kuwa na ego, yani
Utakiwi.
Hutakiwi, yani utakiwa uwe humble as humble as you.
inabidi
Hautakiwi hata kukasirika.
yani basi pretend, try to pretend.
Hautakiwi kakasirike nyumbani, ulie nyumbani peke yako, lakini mbele za watu ile nidhamu ya hata ya uongo, onyesha watu nidhamu.
Yeah.
Yani try to pretend the way ambavyo alikuwa Diamond Platnumz ana pretend, brother, is amazing.
Yani pretend you Diamond, yeah, I like the guy kwa sababu anajua kuishi na kila mtu, na ndo msanii anatakiwa kuwa hivyo.
Kwa sababu I think ukitaka kuishi kama Alikiba itakucost.
Inakukosa, inabidi uwe na hela.
Alikiba anaishije kwani baba?
Yeye hata akiachia wimbo alafu akisema kwamba mimi naenda tu nikafanya interview kwenye redio yangu alafu ni basi, ni yeye kwa sababu yeye kashaamua kuishi maisha yale, ndio maana yake ile level aliyowahi kufikia imebaki pale pale.
He is full of himself. He's so full of himself.
Sawa sawa.
Tofauti na Diamond Platnumz ambaye yani unaona he's big lakini bado halali, yani unamwona kabisa huyu jamaa huyu kuna kiu fulani bado yuko nayo, very different. So ukiangalia kuna wasanii wako hivyo, which is ni mbaya kwa sababu hata hawajaweza kufikia hata hizo level ambazo wengine kama kina Alikiba amefika, umeelewa? Lakini huwezi jua kabla ya level ya Alikiba kufika pale, huku chini alikuwaje.
Yeah. Labda alipofika hapo ameridhika napo, huwezi jua. Unajua kila mtu anahitaji afike
Ah, yeah.
No,
anapotaka.
Kuna satisfaction.
sidhani kwa Dodoma.
No, and Dodoma.
Ah, I don't think so.
No Dodoma, ndasema for them.
Hata kwenye industry, I don't think.
Ano, kuna mtu anaridhika. Unajua mafanikio wewe mwenyewe ndo unayapima.
Hapana.
Mafanikio unayapima personally. Mafanikio hakupimii mtu. Kwamba mtu mimi naweza nikadhani kwamba Latino kuna sehemu inabidi ufike, lakini wewe uliko unaona I'm comfortable, mbona hapa niko sawa.
Hivi mafanikio mnayapimaje ndugu zangu?
And sasa
Ni income au ni nini?
ndo sasa inategemea wewe perspective yako.
Inategemea.
Kuanzia kipato, kuna mwingine tu akiwa na furaha kwake ni mafanikio.
So do you think kwamba kuna msanii kweli yani hapa kwetu kwamba kuna level amefikia kwamba anaingiza hela?
Kuna watu wanaridhika. So tu kuingiza, ndio nakwambia mafanikio ni mtazamo, ni mtazamo wa kwako binafsi, sio
Sio kila mtu anaimba ili aingize hela. Mwingine anaimba tu
Anaweza kuwa
wa hela.
mimi watu wanione naimba.
maybe kuna wasanii hawajui wanachokitaka. Maybe naweza nikasema hivi.
No, kuna mtu hataki hela, kuna mtu amekuwa maarufu na
Inawezekana.
Mwingine anataka
Kwa sababu
mtu anaenda kwa
afishe
huna kitu.
mganga anaambia mimi hata nisipopata 100, mi watu wanijue. Kwake hayo ni mafanikio.
Sasa bado hujajulikana.
Sawa, yaani kuna mtu anataka mimi I want to be famous.
Yaani ndo
Nisipate hata 100 lakini niwe maarufu, unaelewa? Alafu kuna mtu kwake mafanikio ni pesa. Alafu kuna mtu mwingine kwake mafanikio ni comfortability tu. Kwamba nikienda mimi klabu sipangagi foleni. Mimi naingiaga tu, pombe nanunuliwaga. Kwake hayo ni mafanikio. Na maana mafanikio unayapima mtu binafsi. Mafanikio hakupimii mtu. Wewe unaweza ukamwona mtu yule mbona kama ana struggle, lakini yeye binafsi anajiona kashafika. Kwa hiyo mtapishana mitazamo kwamba wewe unalinga nini, mbona hajafika? Unaweza kuona mimi hapa I'm comfortable nimefika.
Big shout outs kwa Breezy. Breezy bana ni kijana, ni mwana yuko humble sana pia. Nilikuwa nimemse Breezy.
busy.
Breezy. Yeah.
Ana push kila siku.
Yeah.
Of course ana project pia anakuja nayo na Mabantu. Hongera kwake pia. Ukiachana na Fama mwana bana. Ni kijana ambaye anapambana yani. Unaona kabisa kuna kitu anataka.
Safi.
You understand? Lakini ni mtu hata kama usipojibu, yani kwa mfano labda Breezy akutext sasa hivi
Atafika mbali.
Hakasiriki.
sio mtu wa kukasirika wala sio mtu, kwa sababu kwenye kutext au kumcheki mtu sometimes tunakuwa labda uko busy au labda uko kwenye event, unakuja
Nadhani anajua anachokifanya.
Kuna mtu anakeche anaona mbona hajanijibu kanionaje, lakini Breezy hakasiriki.
sasa yeah.
He's my guy, I know him. Yaani ni mtu ambaye kama kukasirika utakasirika wewe, lakini yeye hata kulazimisha, yaani utakasirika.
I think hiyo ndo kitu inatakiwa, eh?
Yeah.
Hao ndio watu tunaohitaji sisi bwana. Achana na watu ambao hawajitambui kaka.
Akasiriki.
Yeah.
Anyway, tuko na social media sasa hivi. How do you take it? Kwenye upande wa tunaita advantage au tunaita kwenye uchanya, si ndio hivyo?
Yeah.
Tunaitumiaje kama artist, as an artist?
Mi binafsi social media yangu ni kama daftari langu ambalo watu wanatakiwa walisome kila siku. Kwa hiyo natakiwa kila siku niwe na story ya kuwapa watu, niwe na kitu cha kuwapa, na hata kama kunifuatilia kwenye YouTube yangu, kwenye Instagram yangu, kwenye TikTok yangu, kila siku kuna mwendelezo. Kwa hiyo ni waasi tu wadau, wananchi wa Tanzania, watu wa Dodoma na mikanda nyingine, wanifollow hapo Fama TZ kwenye Instagram, Fama_TZ, lakini kwenye YouTube natumia Fama TZ pia, kwenye TikTok Fama TZ pia, na nyimbo zangu zote ziko digital platform. Ukishazam, ukiandika Fama, ukifanyaje inakuja, na hapo kuna ngoma mpya. Lakini tu chingine ninachoambia watu ambao wanatusikia na watu wanatutazama, tuna vitu vingi vya kufanya.
Ukipata wimbo umeusikia mzuri, basi ni kushare na watu wengine wausikie ili wimbo uendelee kufika zaidi. Hiyo ndo support ambayo tunahitaji kwa sasa hivi. Lakini pia tuna kazi mpya inakuja kwa Fama, featuring TID, featuring Mixinga, na hivi soon tunaenda kushuti nje ya Tanzania, tunaenda kushuti video. Kwa hiyo watu wakae tu wasubirie vitu vinakuja vizuri zaidi. Yeah. Sina mengi, ni hayo tu. Mimi naitwa Fama, Tala Boy, mnyama mkali, Fama na TID na Malo, tunakuja na vitu vingi ndani ya Dodoma. Yeah.
Hivi Malo, mziki naye amequit.
Ah, we Malo mwache baba. Malo ana mapini makali na hapa tuna ngoma tumerekodi kali. Nafikiri baada ya project inayokuja, project inayofuata anakuja na Malo. Naye ana EP yake ameandaa, bado yuko kwenye kuimalizia.
Hivi ni kweli band zinashusha ile speed ya msanii kufanya kazi kwa upande wa mainstream?
Hapana, ni wewe msanii mwenyewe tu.
Kwa sababu asilimia ya wasanii wengi ambao wanafanya band yani kwenye upande wa mainstream kama wamepoa hivi. Wako
Kama nani nitajie hapo.
Asilimia ya wasanii wengi ambao wameingia kwenye upande wa kufanya live band, huku kuna kuwa kidogo, kuna sehemu moja lazima kutalala hivi.
Inategemea na wewe mwenyewe sasa umefocus nini kwenye career yako ya muziki. Mimi nafanya live na kazi zangu naachia, movement zinaendelea. Mbosso anapiga live na kazi anaachia, TID anafanya live. Sifikiri kwamba mtu anayefanya hivyo labda amefocus kwenye muziki wake, labda yeye amefocus kuimba tu, kuwaimbia watu na yeye mwenyewe kuenjoy, lakini kwa mafanikio ya muziki unatakiwa upush kazi yako kila kona, kwenye band upush na kwenye platform upush na kwenye media upush. Yeah.
Jesse, what's your take for 2025? What's your plan?
Kwanza kabisa I'd like to announce that I'm working with a non-profit organization inaitwa Girls with Potential for Excellence. Sisi tunadili na masuala ya watoto wa kike, women empowerment. Kwa hiyo sitatamani kuwa nyuma kwenye chochote.
Oh.
We've been trying to show up. Tumeweza kuwa sponsors kwenye Young CEOs ambao ni ya Nakimpa. Pia tumekuwa moja ya sponsors kwenye ya Central Zone Awards. Kwa hiyo tuna plani nyingi, siwezi kuzisema kwa sababu ni mambo zaidi ya kiofisi, lakini personally mimi kama msanii nina kazi zangu. Cha kwanza nasumbuana sana na management, nasumbuana sana na producer Papa, nasumbuana sana na wenzangu kwa sababu tuna kazi ambazo mimi binafsi natamani ziende mjini. Kwa hiyo kwa mwaka huu kwanza hautaisha kinyonge, iko cha kwanza. Hakuna msichana, hata kama mimi am a feminist, niwaambie kila mtu, hakuna mtu nachukia, kwa sababu kuna watu wanatamani kutengeneza mabifu na mimi bila sababu za msingi. Sija kugombana na mtu. Kwa hiyo if anyone needs any help na ni msanii au sio tu msanii, mtoto wa kike yupo Dodoma, they gotta reach out to me. Gotta reach out to me au Sileia Abdi au GPE. Tuna account yetu ya Instagram inaitwa Girls with Potential for Excellence, GPE kwa kifupi. Kwa hiyo tuna vitu vingi vinakuja, tutawaletea vitu vingi sana kuanzia events, matamasha, sijui competitions za kuimba and everything kwa watoto wa kike, so they better be ready.
Au Beyond 7 imeamua kumpush Official Me kwanza on the time.
Official Me sio hayupo lebo Beyond, lakini anafanya kazi kwa sababu ukiacha kwamba Beyond kuwa ni lebo, lakini Beyond pia ni independent studio, inafanya kazi na wasanii wote. Kwa hiyo anafanya kazi, najua meneja wa Official Me ni meneja wangu ambaye ni Ruby Mgaya, lakini producer yake ni producer wangu, lakini she's not in the label, lakini ana hiyo nafasi ya kufanya kazi for now. Mimi nimeweza kuimba I was 16 just like her. Kwa hiyo kizuri ni kwamba ana support ile ya familia and everything.
Oh.
Mimi nilikuwa na struggle na I told her that, nilimwambia nikaambia kwamba kizuri ni kwamba support inatoka nyumbani, you gonna reach somewhere fast than me, kwa sababu tayari nyumbani wana awareness, wana kila kitu, na mama anakuamini, baba, and you have the full support. Kwa hiyo she's gonna reach somewhere Siwezi kusema kwamba studio yetu iko busy na Official Me, no, kwa sababu tu ndio mtu pekee ambaye yuko active. Siwezi kusema mimi ningekuwa nimetoa wimbo hausapotiwi, anasapotiwa Official Me, ningesema ni sawa, lakini no, I'm busy na kazi, I'm busy na vitu vingine. Sijatoa kazi tangu I think mwaka jana mwezi wa 11. So for now we're gonna give the kid what she deserves. She's talented.
Unakwenda kwenye interview and you need to crush something kwamba simjui mtu fulani.
Ni ushamba.
Labda like mimi ndo msanii namba 1 Dodoma, au labda mimi ndo msanii najua zaidi Dodoma. Yani ku crush tu. Do you think it's the right way for interviews?
Inategemea na situation imetokeaje. Unaweza uka crash, unaweza ukaangalia situation kama
Kuna kucrush na kuna kutokumjua mtu kabisa, si ndio?
yeah,
Kuna mtu umjui, lakini kuna watu wanafanya kusudi afu ni ushamba wa hali ya juu. I have to tell them kwa sababu kuna mtu hadi alinicheki akaniambia, kuna mtu ashasema anijui wala ajui msanii yote wa kike. Afu akaniambia mjibu ili aende mjini. Nikamwambia you don't have to bring someone down ili wewe uende mahali. Hana hiyo power.
si wenyewe hatumjui huyo mtu, si wenyewe hatutaki kumjua.
Si wenyewe hatumjui. Hana hiyo power ya kusema kwamba eti simjui fulani ili wewe ndo watu wakujue. Si wenyewe hatumjui, ndio maana hatukumjibu. Kwa hiyo Mungu amrehemu.
Kwani wewe ushawahi kumclash mtu?
Kama unamjua, kwa sababu sio dhambi. Kuna mtu umjui kweli, honestly.
Me so
Alafu kuna mtu unaweza ukamjua taji, kwa sababu Dodoma ni ndogo sana. Huwezi kusema umjui Fama.
Eh bana, usituclash kama Dogo Pattern, utafungiwa wewe.
Yesu wangu.
Tutakufungia, tutakufua.
Huwezi kusema umjui Fama, huwezi. It's impossible.
Yeah, it's simple.
Yaani hata kama hujawahi kusikia nyimbo yake, utajua hata jina kwamba bwana, I know the guy, lakini sijai kusikiza kazi zake. It's a humble way to say things. Lakini usema fulani, kwani kuna msanii yote Dodoma? Mbona mimi sijui msanii yote Dodoma? Kwa nini? Kwamba wewe hata umeingia kwenye game ambayo hujui hata competitor wako ni nani. Hujui kwamba mimi naweza nikaomba msaada kwa nani. Unaimba ili iweje? Kuna mbingu, kuna kuzimu. Kuna vitu lazima viwepo, yani viwage viwili viwili. Huwezi kufanya kitu ambacho wewe hujui watu wengine waga wanafanyaje. Huwezi, labda unatia aibu. Kuna watu wanaimba vizuri kuliko wewe, huwasikilizi, unaimba unachekesha. Kwa hiyo sio kitu sawa, ni ushamba wa hali ya juu. Personally sijai kusema simjui mtu kama kweli, yani unless niwe kweli simjui. Lakini if hata kama sijui kazi yako nimekusikia, nitasema ah, fulani, I know this person. Sijamsikiliza tu lakini najua anafanya muziki.
Aye. Anything mnaweza mkamaliza guys, inabidi to wind up sasa hivi. Yo, Fama.
Yeah, mimi hapa nataka niwaimbie nyimbo yangu.
Yeah.
Sitaki mambo mengi.
That's good.
Kama unijui leo ndo utanijua, mtoto mdogo. Okay, nyimbo yangu inaitwa Badi, nimefanya na TID, video yake inapatikana YouTube, nyimbo inapatikana digital platform zote. Unaweza ukaenjoy ukiangalia. Hata usuke nywele tatu tu, upite kwenye vumbi kwa miguu, uzuri we uzuri uko huku, ulikuwaga wapi before? You need someone like me, I need someone like you, you need someone like me, I need someone like you. Forever, when I love you so much, wherever, oh, I need you too much. Move your body, yeah. Move your body, yeah. Sogea nikwambie, sogea nikwambie. Move your body, baby. Move your body, yeah. Sogea nikwambie, Jesse. Sogea nikwambie. All right.
Aye, it is what it is. And chochote ambacho naweza ukatuambia Jesse.
Mimi sina mengi, nataka kusema ni kwamba I love you guys. Thank you so much, Latino.
Thank you.
I thank everyone who's been supporting me. And I'd like to say that artists wote wa Dodoma mjue how to work together. Say kwamba ukitaka kufika haraka nenda peke yako, ukitaka kufika mbali nenda na wenzio. And that's how people been doing. Mimi nimekuwa najaribu sana kufanya kazi na watu, sio kwa sababu ya shobo, ila ni kwa sababu ya ku acknowledge uwezo walionao. Kwa hiyo I thank people sana, and as I said, mimi ni feminist, hakuna msichana nachukia. I'm sorry ka kuna mtu ashai kuniona mimi ni competitor wake. I'm never anyone's competitor. Nafanya vitu vyangu kwa sababu Mungu amenitaka nivifanye. Mimi nashona, mimi naimba, lakini pia mimi ni feminist, ni activist.
Wow.
Kwa hiyo msichana ukiwa na shida, yeah, na hivyo ni vichache.
Unafanya vitu vingi. Ah, hongera sana.
Kwa hiyo asante. Nawapenda, mnaweza nipata kwenye my social media accounts as official_tatu_Jessy, vivi mstari vya chini vitatu Jessy, au akaunti yangu ya biashara code_uzi. Nafuma nguo za uzi and everything. So
Aya, unabidi unishonee nguo moja tafadhali.
yeah, naoda beka. Yeah.
Mi naomba aimbe kidogo, nataka nimsikie tafadhali.
Aye.
Yeah.
Are you okay with that?
Yeah.
Let's do it.
Come on baby, come on.
Okay. Nikitazama kioo naiona aibu usoni mwangu, yanonifanya ndio yanoniadhibu maishani mwangu. Nikijikaza ndio naongeza maumivu moyoni mwangu, maana nilokupoteza ndio ulikuwa mwasibu wa fungu langu. Lakini uko sawa mwaya, hukufanya vibaya, acha haya yanitoke, japo sisahau bado nakuhitaji, na imani huwezi ruhusu nipotee. Nakiri uko sawa mwaya, hukufanya vibaya, acha haya yanitoke, japo sisahau bado nakuhitaji, so nisamehe.
Wow. Nisamehe,
Siwezi kuwa mwenyewe.
we nisamehe.
Thank you.
Oh my God. Basi msameheni jamani.
Wanisamee jamani tu.
Kama msamee huyu
Aye.
Inabidi wanisamee kwa herufi
basi.
Aye.
kubwa.
The Convo bana, sisi tumewenda hapa hapa, usio bana. So big shout outs to kila mtu ambaye atatazama on YouTube. Fama amekuwa hapa, Jessy
Yeah.
Yeah.
amekuwa hapa.
Sema Jessy mtu kama anakuja hivi kama Kajala kama Paula. Ah, come on.
Waniita Kajala mwitu ofisini.
Aye.
Ukiagiza Kajala kikuu.
Aye.
By the way, anafanya vizuri, anafanya vitu vingi.
Yeah.
Hongera kwako Jessy.
Thank you, Fama, you too.
Yeah, ukiwa na time pitia utufanye kazi.
Mimi nakuja sana wewe.
Uje studio, usije kwenye show bwana. Uje studio tupike vitu.
I like the way you sing, kuona kujaga niwasikilize usiku.
Come on.
Okay.
Aye, we out. This was the Convo.
Convo, watoto wadogo.